Hii mambo yote si ati serikali haijui mambo ya viwanda. Ruto mwenyewe anaelewa si hii viwanda yote imekufa. Na si ati mpaka aambiwe. Na tumeangalia tukaona hakuna kitu amefanya. Taxi ameokota yote. Anapata pesa za kuonga watu mawabunge, akapata pesa za kununulia kijana wake magari mengi. Ukienda Nairobi, magari ya mtoto ndio imejaa kule chungu zima. Alafu tuseme ati tuongee na nidhamu. Nidhamu ni kupeleka Ruto nyumbani, si mambo mengine. Maana hata tukiangalia kumpatia mpaka tuangalie ni kitu gani ambao Ruto ametufanyia tangu apate hiyo miaka 2, si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana pale. Na mimi nimesema, na nimekuwa nimezungumza hata hapo mbeleni. Mimi nimesema watu wasidanganywe na Ruto. Kuna kitu ambao atafanya. Hakuna kitu atafanya. Wacha Wakenya wabadilishe. Wacha aende nyumbani huyu. Tutafute kiongozi mwingine yule angalau anaweza akaongea jambo ikaeleweka. Mimi nilikuwa nimezungumza mambo ya hospitali hapa. Na nimesema watu waangalie kabisa. Waone mahali ambapo wanapelekwa na huyu anaitwa Rais Ruto. Na nilikuwa nimesema hii hospitali yetu hii imewekwa na viwango. Wewe mtu wa chini na wewe mtu wa juu. Hata wewe mheshimiwa naelewa hiyo, nitakupatia utaongea. Yeah. Kuna watu wa chini wale ambao kidogo, tafadhali. Mimi naelewa kabisa. Na mnisikize vizuri. Hakuna mtu ambaye ataniambia na hakuna mtu atanieleza Ruto ni mzuri. Mimi ndio namjua zaidi. Maana yeye ni kiongozi wangu. Wewe ukiwa unataka kuenda level 1, level 2, level 3 ya SHA, kubali kungojea painkiller peke yake. Utakuwa unawekewa painkiller kwa karatasi. Manake hutaona pesa ya kwenda level 5. Level 5 ni ya waziri, ni ya governor, ni ya wale watu ambao wanaenda na Prado. Wao utatoa pesa milioni 2 ya kwenda hospitali wapi? Hii hospitali ya SHA, na ningesema mjaribu sana kuipinga, manake hii hapana shule. Ati ukitoka standard 1 unaenda kusomeshwa standard university. Hii level inatakikana iwe level moja kabisa. Ukiwa wewe mtu wa Prado umekosa dawa, na mimi mtu wa level 1 nakosa dawa. Na tuangalie hapo sana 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 sana. Watu wasiwe wanatereza wakiwa wanaona mambo ambayo inakwenda inawakumba. Ruto ni kiongozi ambaye amefanya mengi maovu. Amepora pesa, alafu kwa kupora pesa, alafu anachukua ODM anaiweka pale, ndio pesa ikipotea anarudi kusema mimi hata mimi sikuwa kwa hiyo serikali. Waongozi ni hawa. Mbadi alikuwa Minister for Treasury. Kidogo. Kidogo tafadhali. Mimi nimesema sielezwi ile ambayo nitaongea. Mimi naongea ile ambayo naelewa na kitu ambacho najua, na hakuna haja kunisumbua. Kama wewe wajua, wewe unaongea tu, manake naelewa unakuja kupeana. Yeah. Kwa hivyo msikie ile ambayo mimi nasema saa hii. Next time sisi tunapigia Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka si ati si kiongozi. Kalonzo Musyoka ni kiongozi. Na mimi naelewa watu wa Mlima Kenya mahali ambapo wataangalia, ile ndiye mto mkubwa.
Hii mito mingine midogo ifuate pale ndio iwatafutie kiongozi.
Wajua, mimi naona ni mapema sana kumlaumu rais wetu William Samoei Ruto. Wakati wa judgment ya kumkosoa haijafika, kwa sababu mimi nafikiria wengine walijajiwa baada ya miaka 4, miaka 5 kumaliza. Ndio unajua mtu alifanya kazi ya kufanya kazi. Miaka 2 kusema kweli ilikuwa ni ya usumbufu. Na alituambia rais juzi alikuwa kama alikuwa na upweke, yani kwamba alipokuwa pale kama alikuwa ana mtu. Alipokuwa na Gachagua. Ni kumaanisha kwamba hapa ndani alikuwa anasumbuliwa. Ndio maana mkaona kazi ya kufanya ile manifesto alikuwa ametenda. Lakini saa hii mtarajieni, ndio mkitaka kumlaumu hii ndani ya miaka 3, hata mimi nitakuwa mmoja wapo wa kumlaumu kama atamaliza hajafanya kitu. Maana sasa ametulia na ako na baba pia pale, na Kenya itasonga mbele. Mimi naamini kazi itafanyika. Kwa sababu gani? Najua nguvu ya baba iko pale. Ukatae upende huyo baba. Unajua kuna watu wachukia huyu baba na tutamtaja tu mpaka aondoke duniani. Akiondoka bado tutamtaja tu kwa sababu ni sera yake na ndio kingpin ya Kenya mzima. Mpaka ulimwengu unamtambua, hata sasa anawiri kule nje na mnaona kama una asidi wake wewe kuwa tu asidi, lakini baba anaendelea kwamba hii serikali baba ameigusa kitovu ya Kenya, mali haijawahi tokezea kwa hii Kenya. Mambo kama na mambo ya nini ya hii mambo ya bill kuangushwa imetokana na mambo ya pesa hapa Kenya. Na Raila aliwaambia zibeni mwanya, pesa ziko nje, haina lazima mwende mkope kule nje. Pesa ziko Kenya, shida tu ni waporaji ndio wamekuwa wengi, lakini mkiziba hiyo mwanya pesa itapatikana na uegeshaji wa nini ya rasilimali ya nchi ya Kenya, watu pia waegeshe hapa. Na baba alikuwa na marafiki, hao marafiki pia atawaita kuja, ambia sasa serikali imetulia, njooni muegeshe hapa Kenya, mfungue maviwanda, mfanye nini, pesa, kazi itaendelea. Maanake Kenya ikiwa unazuilia watu fulani wasipate, maanake mimi naona tabia ya Kenya viongozi wengi ni ile divide and rule, watumie hiyo chance sana kunyanyasa Wakenya. Juu Wakenya wakishakuwa maskini ukaletea na njaa, alafu na power mko nayo wa kutishia, ndio unaona Mkenya afanye lolote. Lakini saa hii this time round Ruto mwenyewe anaamini kwamba baba amekuja ungana na yeye kwa wakati unaofaa. Hii wakati ni wakati mzuri, na ningependa tu kuendelea nikimalizia kwamba William Samoei Ruto vile ameingia na Kindiki yako pale, wacheni wafanye kazi. Tuanze kumjaji after 5 years, tuone amefanya ama hajafanya. Lakini mimi vile ninavyoona, naamini kwamba Ruto atafanya kazi. Kwa sababu ya nini? Ile mwelekeo ambaye anaenda na reshuffle inakuja, hii reshuffle watabadilisha ili Pentagon ama Kenya mzima, kila mtu ajivunie kuwa Mkenya mwenzake iko pale, ama sura ya Kenya, sura ya taifa iko pale, na kila mtu afanye kazi bila kinyongo yoyote. Kwa hivyo tuache Ruto afanye kazi. Asanteni.
Kwa jina naitwa Kenneth, vile mnavyoona wengi wananiita handsome. Mimi ninapochangia kidogo kuhusu serikali ya Kenya, inshallah alhamdulillah, Mungu amjalie Ruto afanye kazi. Since hata Ruto jana akasema kuna vile alikuwa amefinywa pale nyuma, ndipo angeweza kufanya mradi vile alikuwa anataka. But since Raila amefanya jambo kubwa sana, na leo hii hata Ruto mwenyewe yualia Raila waenda, lakini je, itakuwaje ukikosa kule njoo ukae prime minister? Inamaanisha bila Raila hata serikali ya Kenya kuna mawimbi kidogo. Basi wacha tu nichangie ni ukweli wa mambo. Bila Raila Amolo Odinga bado Ruto atakuwa na kuyumbayumba, ana yani ule uhakika kuwa atasaidika. Juu hata jana anaongea kunyenyekea, sijawahi ona Ruto akiongea kunyenyekea kama vile jana anaongea kunyenyekea wa Kenya, tukuane pamoja, tuungane jamii. Aliongea vizuri sana. Kama pale mwanzo angekuwa asipige kifua vile, basi naye Raila Amolo Odinga tunamuombea. Hata ukivile baba, njoo tu prime minister na kumiss sana hata jana Wakenya wote hapa wanasema baba, wewe ndio nguzo wa hawa vijana. Hata Ruto ngali ni rais, tunampenda manake ni river na huko pia sisi ndio Ruto, we ni wetu, we chapa kazi. Kama Kindiki atakusaidia yule mnyenyekevu, namuona wengine wanasema oh, umeoa demu. Ah, mimi simo, mimi najua tu wewe uko na naibu wako Kithure Abra, vile ulimuita Abra. Sina neno mengi, bali kuna wengi wanatamani kuongea, lakini nakutakia kila laheri rais wetu William Ruto, fanya kazi 2027 vile unavyosema Gladys Wanga ataingia, ingia naye twende mbele inshallah. Asanteni sana.